Mistaqu qauli taala, enyi waja wangu, man amila salihan, mukifanya mema ni kwa nafsi zenu, waman asaa, na mukifanya maovu, fa alaiha, ni juu ya hizo hizo nafsi zenu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha namna ufalme wako ulivyokuwa mkubwa, bimaana hatumuongezei chochote wala hatumpunguzii chochote. Leo sote tutakuwa kama Firaun, leo tutakuwa kama Iblis, hatumpunguzii Mwenyezi Mungu lolote. Leo sote tutakuwa kama masahaba, bali sote tutakuwa kama mitume, bali sote tutakuwa kama Jibril na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatumuongezei Mwenyezi Mungu lolote katika ufalme wake. Kisha Mwenyezi Mungu atupatia mfano mdogo tuweze kufahamu ufalme wake vile ulivyokuwa. Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum, lau mtu wa kwanza Nabillahi Adam, wa akhirakum, mpaka atakayezaliwa mwisho siku ya Kiyama, wa insakum wa jinnakum, katika wanadamu na majini, qamu fi sa'idin wahid, nyote mutakuja mukae musimame katika sehemu moja, tuwakusanye pote sehemu moja. Fasaluni, kila mmoja akaniuliza anachotaka. Mimi nikasema, ya Rab, nataka ilmu, nataka mali, nataka nyumba, nataka ardhi, nataka mke wa pili. Mwingine akaja, nataka kadha wa kadha wa kadha. Kila mmoja akamuuliza Mwenyezi Mungu anachotaka, kuanzia Nabillahi Adam mpaka atakayezaliwa siku ya Kiyama, katika wanadamu na majini. Faataitu kulla wahidatin mas'ala, kila mmoja nikampa anachotaka. Ma naqasa dhalika mimma indi, haipunguzi chochote katika ufalme wangu.